Hapa nina hadithi moja, rawahu Abu Nuaim an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi imepokewa na Abdurrahman as-Sakhri ad-Dausi radhiyallahu ta'ala anhu arda. Abi Huraira ametuambia, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yanzuru Allahu ilayhim yawma al-qiyama wala yukallimuhum wala yuzakkihim wayudkhiluhum an-nara awwala ad-dakhilin. Rawahu Abu Nuaim. Watukufu wa Islamu, Mtume katuambia wako watu watatu hawa hawatotazamwa na Mungu siku ya Kiyama. Ukisimama kwenye mahakama ya Allah hata hakuangalii. Sasa unaweza usielewe haya maneno, hebu chukulia picha hii, uko mahakamani mbele ya jaji, wewe na mwenzako mnashtakiana, halafu muda wote jicho la jaji liko upande wa yule mwenzio tu, wewe hata hakutupii jicho hata mara moja. Psychologically utaanza kupata wasiwasi, leo mimi hapa nafungwa hapa, jaji basi hata nitizami. Wanaosoma sheria ya Kiislamu wanajua miongoni mwa kanuni na wajibu wa kadhi ni kusema na wale walio mbele yake sawa, lakini mpaka kuwatizama lazima kadhi awatizame sawa. Haruhusiwi kadhi kumwangalia mmoja ya wanaolumbana mbele yake muda mrefu. Asimwangalie kadhi mtu mmoja akamwacha mwingine. Kadhi akimwangalia huyu, yani kadhi anataka awafanye yule mudai na mudai alaihi awafanye kama wakewenza wako mbele yake, wakewenza walio mbele ya mume, wakewenza wanataka wote watizamwe sawa. Kadhi amwangalie huyu, akisha tena amwangalie huyu, ili asimtishe mmoja kati ya wanaoshtakiana mbele yake. Siku ya Kiyama kuna watu watatu Allah hatowatizama. Mnaposhuka jahazini nyie kina baba, hakikisheni katika hawa watatu msiwemo. Ondokeni kwenye hawa watu watatu, kwa sababu hamtoangaliwa siku ya Kiyama mkidumu kwenye orodha hii. Hamtotizamwa, na sio kutizamwa tu, la yanzuru ilaihim Allahu yaumal qiyama wala yukallimuhum, wala hatowasemesha Mungu, hatowatizama wala hatowasemesha, wala yuzakihim, wala hatowatakasa na makosa yao ili wafae kwenda kuingia peponi, wataachwa tu. Na alivyokasirika Allah anasema yudkhiluhum an-nara awwala dakhilin, na Allah atawatia wao motoni kwanza. Mwanzo wa kuingizwa motoni ni hawa watu watatu. Kila baba aliyoko hapa atoke kwenye orodha ya watu hawa watatu. Awaluhum malikun kadhabu. Malikun kadhabu ni mtawala muongo. Mtawala muongo, mtawala yoyote duniani anayewadanganya raia wake ametoka kutizamwa na Allah siku ya Kiyama. Huyo mtawala awe mfalme, mtawala awe rais wa nchi, mtawala awe mkuu wa mkoa, mtawala awe nani, mtawala hata msikitini tu, mtawala yoyote atakayekuwa muongo, ana tabia ya kuwadanganya watu wake, siku ya Kiyama haangaliwi na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali mpaka Allah hatomsemesha kabisa. We una haja gani ya kudanganya raia wako? Allah kashakupa hawa watu, wanakusikiliza, wanakuheshimu, wanakufuata. Kuna dharura gani kwani mpaka uanze kuambia uongo? Mtawala muongo siku ya Kiyama anaingizwa motoni kabla ya watu wengine. Thanihim, mtu wa pili, ashaykhu zani. Ashaykhu azani ni mtu mzima mzinifu, mtu mzima mzinzi. Siku ya Kiyama Mungu hamtizami wala hamsemeshi, ataingizwa motoni kuliko wa kwanza. Yeye ndo mwanzo kuingizwa. Mtu mzima mzinifu, imefika mahala mtu mzima aone haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamuonea haya. Katika hadithi al-Qudsi katuambia Allah, ana astahi mimman shabba ra'sahu fil islami, mimi Mola wenu namuonea aibu mtu kaota mvi kwenye dini hii. Mtu mzima ana mvi, Mungu anamuonea haya. Basi na wewe mtu mzima muonee haya Mwenyezi Mungu. Wewe mtu mzima ni mbaya zaidi, unakasirikiwa mara nyingi zaidi na Allah kwa uzinifu kuliko vijana. Zina ni mbaya kwa watu wote. Azina jarimatun lada kulli ahadin, lakin lada shuyukhi ashaddu wa akbahu. Zina ni mbaya kwa kila mtu kuifanya, lakini kwa mtu mzima aliyekwisha ota mvi, mzee, Amefika umri miaka 40 imepita, huyu akiwa mzinifu, siku ya Kiyama ana ugomvi mkubwa na Allah, na Mungu hatomtizama. Na watu wazima mko hapa, lazima tukupeni ujumbe. Mnashuka kwenye jahazi ya Ramadhani, ingieni hapa ninakokupelekeni, ingieni hapa. Mtu mzima asifanye uzinifu tena. Na watu wazima mtihani wanao. Hupita watoto wa kike vitoto barabarani, ukamuona mtu mzima anauma meno. Ah, zama zangu huyu, zama zako ungefanyaje? Zama zako wewe ulikuwaje? Ulikuwa unafanya nini kwani? Zama zako ndio hizi, Allah kakufikisha umri huu, ndio zama yako. Sasa muheshimu. Azain ash-Sheikh Zani, mtu wa tatu na ndio wa mwisho. Fakirun mutakabbirun, maskini jeuri. Fakirun mutakabbiru, masikini jeuri. Masikini jeuri siku ya Kiyama Mungu hakuangalii na wala hatokusemesha na wala hatokusaidia, utaingizwa motoni mwanzo. Na maskini jeuri wamejaa. Unatoka kwenye Ramadhani, usiingie mwezi usiokuwa Ramadhani na ujeuri. Hivi ulivyokuwa kwenye Ramadhani ndio ushuke hivyo. Sasa wale watu wengine huwa ni jeuri kwa sababu ya mali, mwingine jeuri kwa mamlaka, mwingine ni jeuri mtu kwa sababu ana mali nyingi. Sasa we huna chochote ya akhi, huna kitu, huna mamlaka, huna pesa, lakini we jeuri. Na wengine husema hasa, sinione hivi bwana, mimi maskini jeuri, mimi ni maskini jeuri, simsikilizi mtu. Allah anakukasirikia fi dunia wal akhirah, unajiharibia. Kuna mwingine, hichi ni kipindi cha zaka, watu wanatoa zakatul fitri na zakatul mali sasa hivi, anaambiwa bwana, kuna yule fulani hajapata, simpi yule, yule jeuri sana yule, yule maskini jeuri yule. Kuna ujeuri wako utakuponza hii Ramadhani na zaka upewi. Kuna watu hawatopata zaka kwa kiburi chao tu, na wanastahiki wasipewe, kwa sababu Mtume katangaza maskini jeuri ni mtu wa motoni. Ndugu Waislamu, tuwatoka kwenye Ramadhani hivi sasa, kina baba asiwepo mtu mzima mzinifu, lakini na vijana msichukue advantage mkaona anataja watu wazima tu mkaona nyie mmeruhusiwa. Tunawataja watu wazima kwa sababu ndio waliobughudhiwa zaidi eneo la zina. Lakini na pia asiwepo kiongozi wa popote, kiongozi wa dini, kiongozi wa nchi, muda wa kuwa kakabidhiwa kuongoza watu, asiwe muongo mbele yao. Hakuna haja ya kiongozi kuwa muongo, na viongozi wana tabia ya uongo kwa sababu moja tu, na leo nakwambieni, kiongozi ana tabia ya uongo kwa raia zake kwa sababu akthar, wengi wa viongozi huwa wana tabia ya kupenda aonekane mwema kwa kila mtu. Yani kiongozi akipata hiyo huo moyo, hiyo spiriti, anataka kila mmoja amuone mwema, lazima aseme uongo kiongozi huyu. Haiwezekani uwe mwema kwa watu wote. Wewe kuwa mwema kwa Allah na uhakikishe unatekeleza haki. Kazi ya kuwa mwema kufurahisha watu wote sio tu kiongozi wewe, hata Mwenyezi Mungu hajafanya. Hajawahi Mungu hata siku moja kuamua awe mwema kwa kila mmoja, yani kila mtu afurahike naye. Hata Mungu hichi kitu hajafanya, na nyote mnajua. Leo Mungu kaleta mvua hii, usifikiri kila mtu anaridhika na mvua. Mwingine anataka joto hapa, na kusema kweli, mvua ikija anaridhika muuza miamvuli. Muuza miamvuli anataka mvua isiishe, kwa sababu ndo miamvuli yake itatoka. Lakini anayeuza ice cream na juisi hataki mvua iendelee, kwa sababu itakuwa haziuzwi. Haiwezekani kuridhisha watu wote. Ittaqullaha ya ikhwa, mmeshuka jahazini, elekeni tunakokuelekeza kuelekea, mumuheshimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.